Dada, habari?
Salama, naitwa Frida Atilo Saranga.
Unaitwa nani? Biashara yako hasa ni nini?
Biashara yangu hasa ni mama ntilie.
Mama ntilie, na leo hapo tunakuona unapika chapati.
Ndiyo.
Okay, ukiwa kama mfanyabiashara wa mama ntilie, mama lishe, ni changamoto gani ambayo imekuwa ikikutatiza sana kwa wakati huu?
Changamoto ambayo inanikatiza kwa sasa hivi, vitu vipo bei ya juu na misingi yetu ni midogo kwa hali ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba misaada, Mama Samia tusaidie kutufikishia walengwa wenyewe kwa Mama Samia Suluhu aweze kusaidia.
Sawa sawa, wewe ukiwa kama mwanamke ambaye unajishughulisha na biashara hii ya mama ntilie, hasa hapo nilipoona unapika chapati, kumekuwa na wimbi kubwa sana la mikopo kwa wanawake inafahamika kama kausha damu. Ni nini ambacho wanawake wengi wanavutiwa nacho kwenda kukopa mikopo ile ya kausha damu, na ikiwa kabisa wanafahamu kwamba hii mikopo mara nyingi inatuletea manufaa ambayo sio kabisa?
Ni hiyo changamoto ya biashara kulingana na nasema labda nikienda huko labda nataka kujikwamua, kumbe ni vile anazidi kujididimiza zaidi na zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ombi letu kama kuna uwezekano viongozi wetu waweze kumfikishia Mama Samia ili atuwekee mikopo ambayo haina riba, maana chupi mkononi zinatuumiza sana kusema kweli. Tunafanya biashara tunakuwa tuna hofu, na maana usipopeleka tayari unakuwa unakaa na hofu muda wote na pressure. Lakini akitusaidia, akituwezesha mikopo ambayo haina riba, tutashukuru kwa hilo kwa kweli.
Una lipi la kumwambia yule mtazamaji ama mwanamke ambaye anakutazama, pengine ajishughulishe na biashara yoyote, lakini wewe kwa kidogo ambacho unakipata kutokana na biashara yako, lakini kinakusaidia kuendesha maisha yako, na lipi la kumweleza yule mwanamke pengine amekaa tu nyumbani ajishughulishi na chochote kile?
Namwambia anayeingia aweze kujishughulisha, kwa maana bila kujishughulisha huwezi ukafanya kitu chochote kwenye haya maisha ambayo sasa hivi yamekuwa hali ni ngumu kusema kweli. Inatuumiza sana kwa sababu wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa hiyo naambia tu wasiogope. Maisha ni changamoto, kwa tunapambana nayo hivyo hivyo.
Sawa sawa, nataka tu kwenye swala la kausha damu, umezungumzia masuala ya kausha damu. Hivi kausha damu inawafanyaje? Mbona wanawake wengi mmekuwa mkilalamika sana kuhusiana na masuala ya kausha damu, ikiwa mikopo mnaenda kukopa wenyewe?
Ni kweli kule unaweza ukaenda ukachukua kweli hela watu kwenye kulipa, kwa sababu ukija kufanya biashara ukafanya biashara ile ukapata ule msingi tu ukarudi msingi, ile hela watu hujaipata tayari, ushakuwa ni kikwazo kwao, na wao hawakuelewi, wanataka pesa yao hailali, ni kila siku kila siku, siku 30.
Sawa sawa, ukiwa kama mwanamke mjasiriamali ambaye unajishughulisha na biashara ya mantilie, una lipi la kumweleza yule mwanamke ambaye yuko nyumbani pengine kuhusiana na masuala ya kuachana na mikopo ya kausha damu ama kuweka akiba ili kuepukana na mikopo hii mikubwa ambayo mara nyingi inawakandamiza wanawake?
Nashauri kina mama wenzangu tufanye biashara tuweze kujikwamua. Changamoto zipo, lakini kubwa ambalo tunaomba sisi kina mama, tunamuomba Mama Samia aweze kutupa mikopo ambayo haina riba kubwa, ili wanawake wote kwenye jamii yetu wote tuweze kuwezeshwa, tuweze kufanya biashara wote kwa pamoja bila tatizo la aina lolote. Usikose kuangalia Wanawake Media, kimbilio la wanawake.